Habari za muda huu, wadau wa elimu ndani ya mkoa wa Morogoro. Kwa majina naitwa Dr. Wambuka Rangi, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tawi la Morogoro, lakini pia ni mkurugenzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tawi la Morogoro. Karibuni sana siku ya leo nawaletea habari njema kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kabla sijaongelea kuhusiana na hii habari njema, labda niseme tu kidogo kuhusiana na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ni Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni chuo ambacho ni cha serikali na kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mwaka 1992 kikiwa na mandeti ya kutoa elimu kwa nchini kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya PhD, na kinatoa elimu katika fani zote, fani ya sayansi, fani ya sayansi ya jamii, fani ya sheria, fani ya biashara na fani ya elimu. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinatoa elimu kwa njia ya masafa ambayo sisi masafa hayo tumeyachanganya. Tunasema kwa njia ya mtandao, lakini pia kwa njia ya kufundishwa kwenye baadhi ya program, tunaita blended mode of learning. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinamwezesha mtu yeyote kusoma akiwa anaendelea na majukumu yake, majukumu ya kikazi, majukumu ya kifamilia, majukumu ya jamii na kadhalika. Haimlazimu mtu kuacha majukumu hayo na kwenda kusoma kama vyuo vingine ambavyo vinafanya hivyo. Kwa hiyo ni fursa nzuri ambayo ukiipata wewe kama mwalimu kwamba hutaacha kufundisha na wala hutaacha familia yako na wala hutaacha jamii kwa ajili ya masomo, bali utasoma ukiwa unaendelea na majukumu yote niliyoyataja hapo juu. Sasa nikija kwenye hii fursa, nafasi maalum au fursa ya upendeleo kwa walimu ni kwamba Chuo Kikuu Huria kina daili mara 4 kwa mwaka. Kina daili Oktoba hii, lakini kina daili Januari, na pia kina daili mwezi wa 4 na kina daili mwezi wa 7. Sasa katika udaili wa Oktoba hii, kuna dirisha dogo ambalo limefunguliwa leo tarehe 12 mpaka tarehe 18. Tumepewa fursa mkoa wa Morogoro kwamba walimu watakao fanya maombi kuanzia leo tarehe 12 mpaka tarehe 18 wakifikia idadi ya angalau walimu 100 kwa mkoa wote. Ukifikiria kwamba mkoa una wilaya 9, sasa fikiria at least tuseme angalau walimu hata labda 20 20 angalau tunaweza tukafikia hiyo idadi ambayo tumewekewa. Ikifikia kwamba walimu walioomba katika dirisha hili wakifikia 100, basi kila mwalimu aliyeomba kuanzia ngazi ya degree ya kwanza, walimu hao watapata upendeleo wa kusamehewa 50% ya ada ya mwaka huu wa kwanza wa masomo. Walimu watakaotaka kuomba diploma ni anatakiwa awe na grade A, na walimu ambao wataomba degree wanatakiwa wawe na diploma ya walimu, na wawe na GPA ya 3 kulingana na standard ambazo zimewekwa na TCU, ndio anaweza kuomba bachelor. Lakini kama ikitokea kwamba mwalimu ana diploma lakini hana GPA ya 3, atapata fursa ya kujiendeleza kupitia foundation ambayo inatolewa na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kwa hiyo atasoma foundation mwaka mmoja, akifaulu katika GPA ya 3, basi atapata fursa ya kuingia kujiunga na degree mwaka unaofuata. Kwa hiyo mwalimu huyo hii nafasi yake ya upendeleo ataitumia kwenye hii foundation ambayo itasomwa kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo atasamehewa 50% ya ada ambayo alitakiwa kulipa katika hii foundation. Na atakapotaka kujiunga na degree, basi atafuata maelekezo mengine au atafuata utaratibu mwingine ambao unafuatwa na waombaji ambao watajiunga na degree katika mwaka huo.
Kwa hiyo basi hii ni fursa ambayo iko kwa kipindi hiki tu na sio kipindi kingine. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu, tuweze kuchangamkia hii fursa ili tuweze kuingia katika huu mpango mzuri ambao umeona kabisa Chuo Kikuu Huria kupitia kituo cha Morogoro kwamba utaweza kuwanufaisha walimu wengi waweze kupata elimu. Kwamba mkoa wa Morogoro umeonekana kwamba kuna uhitaji wa walimu kujiendeleza zaidi katika ngazi zote, na ndio maana tumepewa upendeleo. Lakini pia kupitia ofisi ya elimu ya mkoa imekuwa na maelewano mazuri sana na ofisi ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania tawi la Morogoro. Pia fursa hii inaonekana kwamba itawasaidia sana hasa walimu wanawake ambao kwa namna moja ama nyingine wanashindwa kujiendeleza kwa sababu wanakosa kwanza wanakosa muda wa kutoka na kuacha familia zao, muda wa kutoka na kuacha jamii, muda wa kutoka na kuacha majukumu mengi ambayo wanayo, na pia hata kuona kwamba kutoka na kwenda kupata elimu ni mzigo mkubwa kwao. Kwa hiyo kwa fursa hii nawahamasisha sana wanawake kwamba wajitokeze kwa wingi zaidi. Sio kwamba wanaume wasiwepo, hapana, wanaume wawepo, lakini pia wanawake wawepo kwa wingi zaidi, ili kuweza kuchangamkia hii fursa na kuweza kupata elimu ambayo muda mrefu wamekosa na muda mrefu wamekuwa na vikwazo vingi vya kuwafanya wasijiendeleze kielimu. Kwa hiyo karibuni sana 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 Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Karibuni tuchangamkie hii fursa ili tuweze kupata kujiendeleza kielimu zaidi. Na kwa mawasiliano zaidi hasa katika kipindi hiki au kwa msaada zaidi wa kuweza kufanya application, labda niseme tu kwamba application yetu inafanyika online alafu free of charge, yani hamna cost ya application. Kwa hiyo unakwenda tu kwenye website yetu ambayo ni www.out.ac.tz, unaenda kwenye link inaitwa online application link, ambayo ukienda kule unaenda kwenye undergraduate, ambayo ukiingia kule sasa utaweza kufanya application yako stepwise. Lakini pale utakapoona kwamba kuna ugumu wa kufanya application, basi fika ofisini kwetu Open University of Tanzania tawi la Morogoro, maeneo ya Barakuda Mazimbu, au wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Namba ya kwanza ni 0784 992732 na namba nyingine ni 0713 45 42 96. Wai sasa, muda ni mfupi. Imagine kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 18 mwezi wa 10. Karibuni sana Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, mkoa wa Morogoro. Asanteni sana kwa kunisikiliza.